Matukio ya moto shuleni ambayo yameathiri takriban shule 120 huenda yakawa ya juu zaidi katika historia ya elimu nchini. Kila tukio likisheheni migogoro baina ya wanafunzi na walimu wao, lakini madai ya kuhusika kwa walimu na wasimamizi wa vyuo yakionekana kupata uzito. Sababu zao zikielekezwa kwa mabadiliko yanayoendelea katika Wizara ya Elimu. Na serikali ikidinda kufunga shule kama wadau mbalimbali walivyoshinikiza, sasa inaapa kuendelea kuwasaka wanaochangia visa hivyo, wanafunzi wakitakiwa kupunguza ghadhabu.
As we shall deal with those who think that the answer is burning, watajua dawa ya moto ni moto, lakini pia we also as parents, as teachers, as guardians, must also recognize that we must allow our children to breathe.
We have to be firm and forthright to ensure the right thing is done all the time.
Be they students, be they hooligans, whoever they are. These are the worst criminals that we can ever have because they are attacking our future.
Katika shule ya upili ya Uhuru hapa Nairobi, wanafunzi 15 wamefukuzwa shuleni kwa muda wakituhumiwa kupanga njama kuchoma shule hiyo. Katika shule hiyo shughuli zilionekana kuwa tulivu, lakini vijana hawa wakaeleza mipango iliyokuwepo shule hiyo kuchomwa.
Hiyo mafuta zilipatikana na kuambia watchman. Even the guards wakujua kuna something like that ilipatikana. So tuliko suspicious na yeye. Ilipatikana on Sunday huko nyuma ya dom, zingine kwa choo.
Haya yanajiri huku shule ya Kaptama eneo la Mount Elgon ikichomwa sawia na shule ya Bura East katika kaunti ya Garissa. Mabweni mawili pia yaliteketezwa katika shule ya upili ya St Pius Seminary. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.